Ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Asante sana ndugu zangu wa Kigoma, asalamu alaikum. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wote waliotangulia kuzungumza, asante sana. Mimi nakubaliana na yote waliyosema,
Ndugu zangu wa Kigoma, asalamu alaikum.
kwa sababu sisi kauli yetu ni kauli moja. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wote waliotangulia kuzungumza, itifaki kidogo,
Nitaomba ni Asante sana.
niweze kupata muda wa kujenga hoja.
Mimi nakubali ndugu zangu wa Kigoma, asalamu alaikum.
Hoja
Asalamu alaikum.
ambayo viongozi wenzangu waliotangulia
Ni kauli moja. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wote waliotangulia kuzungumza, asante sana.
nitaomba ni itifaki kidogo. Bahati pekee
Mimi na ndugu zangu wa Kigoma,
hoja na leo nahudhuria tena mkutano Kigoma.
asalamu.
Mara ya kwanza nimezungumza katika uwanja huu miaka 30.
Kauli yetu.
Yawezekana nusu yenu. Kwanza nimezungumza katika uwanja huu wakati miaka 30.
Kauli yetu.
Yawezekana nusu yenu. Kwanza nimezungumza katika uwanja huu wakati miaka 30.
Kauli yetu.
Yawezekana nusu yenu. Kwanza nimezungumza katika uwanja huu wakati miaka 30.
Kauli yetu.
Yawezekana nusu yenu. Kwanza nimezungumza uwanja huu wakati miaka 30.
Kauli yetu.
Si anaelewa aliye tafuta kaburi Marekani aliye tafuta kaburi Marekani aliye tafuta kaburi Marekani aliye.
Nakumbuka niende katika uchaguzi, ndio mpambano wa kwanza, ndio mpambano wa kwanza. Wakati huo rais alikuwa Mzee Ruksa, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Jimbo limeondoka. Mzee Ruksa akaja hapa, Na ndege ya serikali na magari ya serikali, wakalazimisha uchaguzi, wakachakachua uchaguzi. Kauli na maamuzi ya wananchi wa Kigoma yalikuwa lazima Kaburu awe mbunge wao. Wakavunja sheria kama kawaida yao, wakajitangaza washindi. Tukaenda mahakamani. Tulivyokwenda mahakamani tukashinda kwamba CCM walitumia mbinu, na walitumia vibaya madaraka na ofisi na vifaa vya serikali kushinda uchaguzi ule.
Wakajitangaza washindi.
Uchaguzi ukatenguliwa. Lakini hatukufanya uchaguzi wa marudio kwa sababu uchaguzi mkuu wa mwaka 95 ulikuwa umekaribia sana. Kwa hiyo uchaguzi ukarudiwa mwaka 95 na Kaburu akashinda. Kaburu akawa amekuwa gate ama lango kuu la kuyajenga mageuzi katika mkoa wenu wa Kigoma. Ndugu zangu wa Kigoma, wakati tunaanza vyama vingi tulikuwa tunasema safari ya kujenga vyama vingi ni kama safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, kwamba Dar es Salaam atapanda abiria, treni itafika Morogoro, watapanda wengine, wengine watashuka. Treni itakuja Dodoma, watapanda, watashuka, itakwenda hivyo. Lakini siku treni yetu ya mageuzi ikifika Kigoma, CCM hawako Ikulu. Tunakaribia Kigoma. Kwa hiyo natambua nafasi ya Kigoma katika siasa za chama chetu. Mkoa wa Kigoma ni mkoa wa mageuzi. Katika mikoa iliyojitambua mapema sana kwenye mageuzi ni pamoja na mkoa wa Kigoma. Imetoa wabunge wengi wa upinzani, na wabunge wenu wengi walikuwa wabunge wazuri wakati wao. Tunakumbuka kuna wabunge kama kina Mkosamali, kuna wabunge kama kina Mwalimu Bilago, kuna wabunge kama Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kuna wabunge kama Mheshimiwa Muhonga Saidi. Tulikuwa na mbunge mwingine anaitwa Sabrina Sungura, tulikuwa na mbunge mwingine alikuwa anaitwa Machali, akachali chali katikati hapo akakengeuka. Lakini haiondoi ukweli kina Kafulila walikuwa wabunge wa mkoa huu. Uongo? Mkoa huu ni chimbuko la wana mageuzi. Lakini kama nilivyosema, safari ya Kigoma ni safari ya treni. Wako waliopandia Dar es Salaam wakashukia Morogoro, wako walioshukia Dodoma, wako walioshukia Itigi, na bado wachache wanakaribia kufika Kigoma. Kwa hiyo tumekuja leo kuzindua operesheni yetu maalumu mkoa wa Kigoma, tukitambua historia na heshima ya mkoa wenu. Mkoa wenu uko tayari.
Unahitaji kujipanga. Na niwaambie kabisa wana Kigoma, natambua Kigoma viko vyama vingine vya upinzani ikiwemo chama cha ACT Wazalendo. Sisi
Sawa sawa hiyo. Wala ACT msikae kwa maumivu kwamba Kigoma wamekuja Chadema. Chadema sisi hapa ni asili yetu. Na wanajua ACT si vijana wetu. Lakini tunakuja, mmoja avute mguu, mwingine avute shingo, mwingine avute mkono, ili kwa pamoja hatimaye tukaing'oa CCM kwenye mkoa wa Kigoma, kwa sababu imewafanya ninyi maskini kwa miaka mingi sana. Ndugu zangu, wa Kigoma. Tumekuja kwenu kwa sababu tunatambua sana huko nyuma tuliongoza manispaa ya Kigoma. Chadema tuliongoza mwaka 2000, tukawa na meya kina mzee Shabani Mambo. 2005 tukalingana madiwani, wakamtorosha diwani wetu mmoja ili asiweze kupiga kura. Kwa mara ya kwanza tukaunda sheria ya vyama viwili vya siasa kuongoza halmashauri moja, ili anzia Kigoma. Baadaye ACT Wazalendo wakawa ndio viongozi wa halmashauri ya Kigoma. Tunataka enzi hizo za wapinzani Kigoma kujitambua zirudi. Ukija mkoa wa Kigoma ukatafuta kauli ya makamu wa rais wa nchi ipo. Ukija mkoa wa Kigoma ukasema waziri wa fedha, gavana wa benki kuu wanatoka mkoa wa Kigoma, wameifanyia nini Kigoma? Tunasema ni wale wale wa chama kile kile cha mboga mboga. Lakini tunakuja Kigoma leo baada ya miaka 7 ya kupita katika bonde la uvuli wa mauti. Tuliona namna wananchi wa Kigoma na namna wananchi wa mikoa mingine mingi walivyojaribiwa na siasa za Chama cha Mapinduzi. Tumepita miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Vijana wengi wadogo walio mahali hapa hawajui mikutano ya hadhara. Ndio tunaanza kuifufua upya, hata wananchi wenyewe bado hawajajiamini vya kutosha. Uongo kweli? Lakini tumekuja kujipanga kimkakati kwa sababu tunatambua hazina ya mageuzi iliyoko katika roho, mioyo na akili za wananchi wa Kigoma. Ninyi ni washindi, na ni lazima sisi kama vyama vya siasa tuwaimarishe katika azma yenu, kwa sababu katika mikoa inayostahili mabadiliko, mkoa wa Kigoma ni mkoa namba 1. Kwa ukatili wote uliofanyika Kigoma, wanufaika wakubwa ni Chama cha Mapinduzi. Hawa ni watu ambao leo wanadai wanakamata serikali kwa wizi wa kura, kwa wizi wa uchaguzi. Sasa mtu anaingia kwenye ofisi kwa wizi, alafu anakuibia pesa, unashangaa umeibiwaje? Napeleka wezi wa kura, wanakwenda kuiba pesa za umma. Unasikia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali analalamika pesa zimeibiwa serikalini. Uko serikalini wako Chadema. Mwizi wa kura na mwizi wa kuku wote ni nani? Mwizi wa kura na mwizi wa pesa za umma wote ni nani? Sasa tunapeleka wezi mitihani, wanaiba. Watoto wetu wakiiba mitihani wanashangaa wameiba mitihani. Wao walivyoiba kura hawakujua wizi ni kitu kibaya. Kwa hiyo ndugu zangu, tumezungumza mambo mengi sana. Tunatakiwa kutafuta majibu ya maswali haya. Sisi kama Chadema na kama chama kikuu
Tunatakiwa kutafuta majibu ya maswali haya.
za chama chetu zinajikita katika maneno manne makubwa.
Sisi kama Chadema,
La kwanza,
na kama chama kikuu tunatakiwa kutafuta majibu ya maswali haya.
za chama chetu zinajikita katika maneno manne makubwa.
Sisi kama Chadema,
La kwanza,
na kama chama kikuu,
haki kwenye mahakama, haki kwenye elimu, haki kwenye afya, haki katika mambo ya kijamii. Haki wakati wote, taifa litapona kwa kuinyanyuliwa kwa haki. Na maandiko matakatifu yamesema haki ulinyanyua nini? Hulinyanyua taifa. Lakini kinyume chake ni dhambi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati tukitafakari haya yote ambayo viongozi walionitangulia wameyazungumza, sisi kama chama kikuu cha upinzani tunakuja na mkakati ambao leo tunauzindua kitaifa na tumeuzindua Kigoma makusudi, tukitambua historia ya Kigoma na uhitaji wa Kigoma wa mabadiliko. Tukienda Mbeya kuzindua kule wameshaelewa, tukienda Arusha wameshaelewa, Kigoma mlielewa kabla yao. Hapo katikati pakatokea mushkeli, tunahitaji kurekebisha tulikokosea ili kwa pamoja Kigoma mkoa, sio manispaa peke yake, Kigoma nzima ikasimame kama ngome ya kauli za kutetea haki katika taifa letu. Kwa hiyo tumekuja kupiga kambi. Wala ujio huu sio bahati mbaya wala sio wa kubipu. Nitafafanua. Ndugu zangu wa Kigoma, wakati nchi hii tunaanza mfumo wa vyama vingi mwaka 92, katika waasisi wa kwanza wa chama hiki 12 alikuwepo mtoto wenu anaitwa Costa Shinganya, ambaye mama yake alikuwa ni Mwami Ntare wa Kasulu. Huyu ndio mtu wa kwanza aliyoileta Kigoma Chadema. Yuko hai lakini alipata fimbo za kumtosha. Siku hizi anaishi Zambia. Nimesema niwakumbushe tu muelewe historia yenu katika kupigania taifa hili kupitia Chadema na vyama vingine vya siasa. Tumeangalia mkoa wa Kigoma, mkoa ambao ni mkoa mkubwa sana, una wananchi wengi. Tukaangalia mkoa wa Tabora, tukaangalia mkoa wa Katavi. Hii mikoa mitatu tumewaachia CCM sana. Tukasema lazima Chadema tulete nguvu zote ili hata hiyo katiba tunayoitafuta hatuwezi kuipata kama tutakuwa hatujajipanga. Kwa hiyo sisi kama chama tuwaletee mkakati wa kujipanga, tujipange pamoja. Tutakuwa kwenye kanda yenu kwa muda wa miezi miwili. Tutakaba jimbo kwa jimbo, mkoa kwa mkoa, kata kwa kata, kitanda kwa kitanda mzee. Peoples! Ngoja niwaambie malengo yetu. Operation yetu amewaambia katibu mkuu inaitwa Plus 255, yani Operation Tanzania. Kuanzia sasa mpaka uchaguzi mkuu ujao hatutapumzika, hatutalala. Tutatembea Tanzania nzima kuanzia vitongoji. Nianze na kanda ya magharibi. Ni hivi, nchi yetu ni kubwa sana, na Watanzania mlio wengi hamjui ukubwa wa nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya 5 kwa idadi ya watu katika bara la Afrika. Nchi kubwa.
Ya kwanza ni Nigeria, ina watu milioni 211. Nchi ya pili ni Ethiopia, ina watu milioni 115. Nchi ya tatu ni Misri, wazungu wanaita Egypt, ambao wana watu milioni 102. Nchi ya nne, jirani zenu hapa Kongo, DR Congo. Kongo wana watu milioni 90. Nchi ya tano Tanzania ina watu milioni 64. Watu milioni 60 ni watu wengi sana kutegemea fadhila za kiongozi mmoja. Sijui mnanielewa jamani? Yaani ninyi wanaume na wanawake milioni 64 wote, Mama Samia saidia, Rais saidia, kila mahali Rais saidia. Tumeshindwa kujitawala. Tumeweka mamlaka yote na roho zetu za wake zetu na waume zetu kwa kauli ya kiongozi mmoja. Haya ndio misingi ya mabadiliko ya katiba tunayodai. Sasa hizi nchi zote nimekutajia hapa, ukiacha Kongo ambayo inapigana vita. Kongo utawala wao haueleweki, wana vita, wanaparurana wenyewe. Lakini ukienda Nigeria, ukaenda Ethiopia, ukaenda Egypt, ukaenda South Africa ambayo ni nchi baada ya Tanzania. South Africa kwa mzee Madiba Mandela ina watu milioni 59. Hawa wote niliowataja wakubwa wa Afrika hawa, ikiwemo Tanzania, hawa wenzetu wote wana utawala wa majimbo unaopunguza mamlaka kwa serikali kuu, ukarejesha na ukashusha haki ya watu kujitawala na kuchagua viongozi wao miongoni mwao, na sio kuteuliwa na kiongozi mmoja kule juu ambaye ni rais. Sasa niwaambie kitu moja. Hii kanda yenu hii, sisi katika chama chetu tumesema sababu mojawapo inayochelewesha maendeleo yetu ni ukubwa wa nchi yetu na wingi wetu kutegemea mtu mmoja na chama kimoja cha siasa. Kwa sisi kwenye chama tukasema nchi yetu tuigawe katika majimbo 8. Majimbo mangapi? Majimbo 8. Kigoma, Tabora na Katavi ni jimbo moja kwa uongozi wa Chadema. Mwenyekiti wa kanda, hebu naomba usimame. Kanda ya Chadema hiyo. Asante kaa. Tuna majimbo 8 upande wa Tanganyika. Tuna majimbo mawili upande wa Tanganyika wa Tanzania Zanzibar. Kanda ya Pemba na kanda ya Unguja. Huku bara tuna kanda ya Magharibi ambayo ndio Kigoma, Katavi na Tabora. Na sisi tumesema tutabanana huku kwenye kanda ya Magharibi miezi miwili kwa uchache wake. Tukiondoka kanda yenu tutakwenda kanda ya pili inaitwa Victoria yenye mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza. Tukimaliza tutakwenda kanda nyingine. Kuna kanda inaitwa Serengeti, ina mkoa wa Mara, Simiyu na Shinyanga. Kuna kanda ya kati Singida, Dodoma, Morogoro. Kuna kanda ya Nyasa, mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe na Mbeya. Tuna kanda ya kusini Lindi, Mtwara na Ruvuma. Tuna kanda ya pwani, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa mkuu wa Dar es Salaam. Alafu tuna kanda ya kaskazini Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Nisikilizeni, najenga hoja. Tunasema Ili kupunguza madaraka kwenye serikali kuu pale katikati juu kwa rais. Hizi kanda zetu hizi ziwe na uamuzi kuhusu maisha yao, ziwe na uamuzi kuhusu rasilimali zao, ziwe na uamuzi kuhusu hatima ya maisha yao, kama mataifa mengine makubwa ya ukubwa wetu yanavyofanya. Nikiwaambia ninyi magharibi ni wakubwa, hamuelewi. Ngoja niwape mfano. Ukubwa wa nchi unasababishwa na idadi ya watu. Kuna nchi za Afrika, kwa mfano, mnasikia nchi inaitwa Seychelles, ina rais na serikali na bunge na kila kitu. Nchi ya Ushelisheli hiyo ina idadi ya watu 98,400. Nchi kama Comoros, visiwa hivi, idadi ya wananchi wake ni 870,000. Nchi ya Djibouti idadi ya wananchi wake ni 988,000. Nchi ya Swaziland ama siku hizi inaitwa Eswatini ina watu 1,200,000. Nchi ya Equatorial Guinea ina watu 1,400,000. Nchi kama Lesotho ina watu 2,100,000. Nchi kama Gabon ina watu 2,200,000. Nchi kama Botswana ina watu 2,300,000. Nchi ya Namibia ina watu 2,500,000. Hawa wote wana serikali, zina mawaziri, wananchi wao wanachaguliwa na wananchi. Njoni Tanzania, mkoa wa Kigoma, idadi ya wananchi wa mkoa wa Kigoma, mkoa, sijaongea kanda, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Kigoma una watu wengi kuliko nchi ya Seychelles, kuliko nchi ya Komoro, kuliko nchi ya Djibouti, kuliko nchi ya Swaziland, kuliko Equatorial Guinea, kuliko Lesotho, kuliko Gaboni, kuliko Botswana, kuliko Namibia. Kigoma hii. Sasa ukienda Tabora ndio balaa zaidi. Nchi Kigoma ina watu 2,471,000. Mkoa wa Tabora una watu 3391,000. Hebu fikiria, mkoa wa Katavi una watu 1,152,000. Ukijumlisha hii kanda yenu ya magharibi ina watu milioni 7 na zaidi. Nani mwenye sauti hapa? Hayupo. Mwenye sauti mama yuko Dodoma, yuko Dar es Salaam, mlielie sana. Haya, wapeni, wapeni. Matokeo yake nikiwauliza wananchi wa mkoa wa Kigoma, ni nani kiongozi wenu wa serikali hapa, mnamjua je? Mmemchagua? Huu ni utawala wa kikoloni ambao bado watawala wa nchi wanawateulia washikaji zao, wanawaleta kuja kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wanalinda maslahi ya serikali kuu, sio maslahi ya wananchi. Chadema tunasema lazima tubadilishe sera za nchi, tufanye mabadiliko makubwa ya kikatiba, tuondokane na viongozi wa kuteua, tuwe na viongozi ambao wote watachaguliwa na wananchi kwa kura, ili wakifanya madudu baada ya miaka michache mnawapiga chini, mnachagua wengine. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo tunasema nini? Hii anasa ya serikali ya CCM hii, kununua vitu vya anasa anasa, maisha ya anasa, kuzindua barabara gharama kubwa, misafara ya viongozi gharama kubwa, hizo ni kodi zenu. Ndio sababu maisha ya wananchi wa kawaida yamekuwa maisha magumu. Hii kanda yenu ya magharibi ingepata viongozi waliochaguliwa na wananchi, wakawa na madaraka ya kiserikali, wakasimamia rasilimali watu, wakasimamia rasilimali maji, wakasimamia rasilimali ardhi, wakasimamia ziwa Tanganyika, Wakasimamia nafasi yenu aliyowapa Mungu ya kupakana na nchi tatu. Hiyo ni fursa ya biashara kwa watu wanaojitambua. Sisi tunachofaidi sisi, labda kama ni kufaidi, ni kuletea wakimbizi. Sawa, ni ndugu zetu, lazima tuwasitiri. Lakini hoja ya msingi ni nini? Hivi serikali yetu imeshindwa kuja na mkakati wa kufanya chakula kinacholimwa hapa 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 Kigoma kikauzwa kiuhakika hapo Kongo. Wanaopigana vita wanaagiza kila kitu kutoka nchi za nje. Lakini jiulize, ni mali kiasi gani inayotoka katika ukanda wenu wa magharibi kuruka maji ya ziwa Tanganyika zikaenda kuwauzia watu wa Kongo ambao wana idadi ya tatu kwa ya nne kwa ukubwa katika Afrika. Tuna watu ambao hata ukimleta malaika ukamshusha huko, baada ya mwezi tu kashakuwa nyanga nyanga. CCM walikotufikisha katika nchi hii, hatupaswi kuendelea kulia, tunapaswa kuchukua hatua. Watu wa Kigoma mnalalamika, mnasema okay, mmetulia. Bila kuchukua hatua tutalalamika milele. Amina. Tunawaletea mpango wa kujipanga. Hawa CCM ni wepesi tukijipanga. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Niwaambie kitu kimoja. Katika safari yetu ya kujaribu kuimarisha Kigoma, Tabora na Katavi iwe mikoa yenye sauti kama mikoa ya wanaume wengine huku Tanzania. Iko hivi, mkoa wa Kigoma una majimbo 8. Mkoa wa Tabora una majimbo ya wabunge 12. Mkoa wa Katavi una majimbo 5. Yote kwa ujumla majimbo 25. Ukienda kwenye bunge leo, hawa 25 wote ni wa mboga mboga. Mtapona. Ukija kwenye madiwani, Kigoma ina kata 139, Tabora ina kata 206, Katavi ina kata 58, jumla kata 403. Tutakwenda kote huku. Mkoa wa Kigoma una vijiji 306, mkoa wa Tabora vijiji 733, mkoa wa Katavi vijiji 100. Shangilieni, alafu baadaye tukikutana mtaani huko nasepa. Kigoma ina mitaa 176, Tabora mitaa 148, Katavi mitaa 43, jumla 367. Tutakwenda kote huku. Vitongoji vya Kigoma ni 2165. 2800 wako Tabora, wako Kasulu, wako Kibondo, wako Kakonko, wengine wako Mpanda, wako kila mahali. Miezi miwili tutaelewana tu. Kwa hiyo tunakuja kwenu tukitambua kwamba nguvu na ushindi wa siasa ni kuwapanga wananchi wenyewe kwenye ngazi za vijiji na vitongoji. Na zoezi hili ni nzima, ndio sababu tumeliita Operation 255, yani 255 ni kodi ya Tanzania nzima. Zoezi la mwaka mmoja na nusu. Tunataka tukimaliza zoezi hili, chama chetu, chama chenu kiwe kimejipanga kuanzia ngazi ya vitongoji, kuanzia mitaa yetu. Tuna wanachama waliolipia kadi zao za kidijitali. Ni chama tunachokipanga kwa mifumo ya kiteknolojia. Tunakwenda kuandaa chama wagombea wake wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa na wale wote ambao wanapenda kuingia kwenye serikali za vijiji. Hatutaki kulia tena.
Ili tuwe na kauli kuhusu katiba, lazima tujipange. Hii mikutano ya hadhara haitoshi. Kwa hiyo sisi kama chama tutapigana vita hii ya katiba kwa njia mbalimbali, kwa njia ya anga, kwa njia ya nchi kavu, kwa njia ya mguu, kwa bodaboda, kwa baiskeli, hata kwa mtumbwi. Tuko tayari jamani? Kama Kigoma tunakubaliana, naomba tunyoshe mkono juu kwamba kazi hii tunakwenda kuifanya wote. Tunataka uchaguzi ujao sisi sio wa kuibiwa tena kura. Tutajipanga kuanzia uchaguzi ujao. Kama ni kuiba kura tungeiba sisi, lakini sisi hatuna nia ya kuiba. Tunataka tushinde kwa kura halali za wananchi wetu. Tunataka kwenye vikao hivi na utawala huu na viongozi tunaokwenda kuwasimika waweze kutoa elimu ya uraia kwa wananchi. Kwa nini tunahitaji katiba mpya? Na hiyo kazi sio kazi ya Mheshimiwa Lissu peke yake ama Mheshimiwa Mnyika peke yake ama viongozi wengine walioko meza kuu. Hiyo hubiri na mahubiri ya katiba tuyazungumze wote, na wote tuwe tuna uchungu na nchi yetu. CCM imebaki kundi la watu wachache ambao wanaenjoy keki ya taifa letu, na sisi tunaendelea kulalamika kila mwaka. Hii kazi Chadema tulioileta tunaita ni kazi takatifu, na tunasema ili kazi hii iweze kufanikiwa lazima tuanzie kule chini kabisa, ndio tukipandishe chama mpaka taifa. Ndugu zangu, tunataka tujenge mtandao. Yako mambo mengi yanayoendelea. Tulivyotoka kwenye miaka 5, 6, 7 ya bonde la uvuli wa mauti, tuliumizwa sana. Wako waliouawa, wako waliotekwa hawajawahi kuonekana mpaka leo, wako waliotupwa kwenye mito na bahari, wako waliopigwa risasi. Alimradi wameumizwa Watanzania wengi, na huwezi ukaondoa maumivu ya Watanzania ukasema eti ni maumivu ya Magufuli. Hakuna, ni maumivu ya CCM wote. Uongo? Hakuna aliye salama kuliko mwenzake, kwa sababu wao kama chama waliangalia mwenyekiti na rais wao analitesa taifa, wakakaa kimya. Miaka 7 tujaweza kukutana kwenye mkutano. Why? Huu ni uhuru wa wananchi. Hawa askari hawa walitumika kuwatesa Watanzania wenzao. Uongo kweli? Ikafika mahali Watanzania wakalichukia jeshi la polisi. Naomba tuelewane. Jeshi la polisi katika mazingira ya kawaida wanafanya kazi ngumu sana watu, tena kwa malipo kidogo sana. Lakini kwa sababu walitumika na wao wakaamua kutumika, tukawajengea chuki. Huwezi kwenda kwenye mkutano wa hadhara usikute magari ya washawasha barabarani. Uongo? Siku hizi sijui hata wameafungia wapi. Sasa nachokisema ni nini? Tulipokuwa katika mazingira yale, na wakati wowote mimi Mbowe naamini kwamba wakati wa kupigana vita yote ni lazima uwe na uwezo wa kubadilisha gia ikibidi. Kwa hiyo tukasema lazima tutumie mbinu zote. Na viongozi wangu wote hawa walioko meza kuu na wengine wote wananisikia. Mimi nimewaambia viongozi wa Chadema wapige kelele sana, wasiache kusema. Kwa sababu kelele zao na kauli zao ndio pona ya Watanzania. Lakini hatuwezi kutumia mbinu moja pekee. Ili taifa limemomonyoka vipande Kwa vipande, tukajenga uhasama mkubwa wa kisiasa. Na uhasama huu wa kisiasa haukuishia Chadema na CCM, ukaenda hata katika maeneo mengine, wapinzani kwa wapinzani. Pakatokea mipasuko mikubwa ya kimatabaka kwenye nchi yetu. Hata elimu ya Tanzania leo inatolewa kwa matabaka, wenye uwezo na viongozi, watoto wao wanasoma shule za academy zinaitwa. Makapuku wenzangu kutoka kwenye shule za kata huko. Uongo? Wanaotunga sheria mbovu na mitaala mibovu ya elimu hawasomeshi watoto wao kwenye mitaala hiyo, wanasomesha watoto wao kwenye mashule mazuri. Watoto wananchi masikini wanakwenda kwenye mashule ya hovyo, tunatoa elimu duni kwa watu wetu. Sasa taifa hili lazima tulirekebishe. Na sisi Chadema tumesema msingi wa kurekebisha yote tunayopanga yajikite kwenye katiba mpya. Tutumie kila mbinu inayowezekana kuhakikisha nchi yetu inapata katiba. Tumekuwa kwenye mazungumzo ambayo tunaita maridhiano. Tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi. Lakini hatuwezi kusema kwamba hakuna ambacho tumeweza kukifanya. Hata mkutano kama huu kuweza kufanyika ni sehemu ya maridhiano. Pamoja na kwamba ni haki yetu ya kikatiba, lakini haki hiyo ilikuwepo kwa miaka 7 iliyopita, tukashindwa kukutana kwa sababu ya matumizi mabaya ya majeshi yetu. Leo angalau tunakutana au tunacheua, tunapumua. Na ninaposema tuna wapiganaji zaidi ya 2500 huko vijijini wanafanya kazi za siasa bila kukamatwa kamatwa kama ilivyokuwa zamani. Uhuru angalau wa kufanya siasa, japo unatakiwa usimamie na katiba na sheria, angalau umeanza kujitokeza. Tulikuwa kwenye vifungo, tuna mamia ya wapiganaji wa Chadema. Mazungumzo yetu yamepelekea wengi wao kama sio wote, bado watu wawili wameachiwa. Kwa hiyo hatuna wafungwa wengi wa kisiasa isipokuwa wawili waliobaki. Tumeweza kuwarudisha kwenye mchakato wa kuizungumza katiba. Hawana haraka mjue hayo. Hawa wenzetu hawana haraka, wangetamani hata katiba iwe miaka 10 ijayo. Sisi Chadema tunasisitiza kwamba tunaitaka katiba mpya na katiba mpya iwe sasa, si ndio jamani? Tunataka nini? Lini? Sasa, si ndio? Kwa mimi nikisema katiba mpya, ninyi semeni sasa. Sawa sawa? Katiba mpya! Katiba mpya! Ndugu zangu, uhuru wa watu kujieleza na kueleza hisia zao ni haki ya msingi ya kikatiba. Tumezuiwa miaka yote, tukiandamana tunapigwa mabomu, tunafunguliwa mashtaka, tunapigwa risasi. Angalau juzi napongeza mama zangu wa BAWACHA, mmeandamana Dar es Salaam kwa mara ya kwanza baada ya miaka 7, tukaona chama cha upinzani wanaandamana, wanalindwa na polisi. Ni hatua. Leo tunaona wafanyabiashara wa Kariakoo wanaweza wakagoma, na sisi tunawaunga mkono, kwa sababu serikali hii imewaumiza wafanyabiashara maeneo mbalimbali kwa muda mrefu na kudumaza uchumi wa nchi yetu. Hata wamepata nguvu ya kusimama na kugoma, hiyo ni hatua. Uongo jamani? Na hiyo hatua lazima iongezeke. Siku nyingine wafanyabiashara wa Kigoma mtagoma, ili serikali hatimaye ifike itambue kwamba ninyi wananchi, ninyi walaji wa bidhaa, ninyi wenye biashara ndio ambao mnalipa kodi. Wao wananunua ndege, wananunua mashangingi kwa kodi zenu. Tutaendelea na mazungumzo, Lakini wakati tunaendelea na mazungumzo, lazima tuendelee kupambana kwenye kila njia nyingine inayowezekana. Tunasema katiba mpya ni sasa, na hii ni dhana ambayo tunapaswa kuisimamia kwa nguvu zote. Ndugu zangu wa Kigoma, tunapokuja kwenu kuleta huu mpango wa kwenda vijijini, tunauita Operation 255 plus 255. Tunataka kila mwana Chadema au Mtanzania yeyote mwenye mapenzi na Chadema, mwenye mapenzi na haki, mwenye mapenzi na mabadiliko, ajitoe angalau kidogo, anunue kadi ya chama ya kidijitali kwa shilingi 2500. Wangapi wanasema wako tayari kuchukua kadi za Chadema? Mheshimiwa Mwalimu, naomba hizo kadi. Kwanza labda kwanza niwaeleze kadi zetu zilivyo. Maana hiki ni chama cha kidijitali. Kadi ya chini kabisa ya mwanachama yeyote wa Chadema ni kadi inayoitwa ya blue, ambayo unaweza kujiunga kwa kutumia simu yako, ukachapishwa kadi yako kama ya benki hapo hapo, mkamalizana. Kadi inayofuata madaraja. Yaani wewe mwenyewe unajipima kwenye Chadema, mimi nichukue kadi ya daraja gani? Si unajua hata mpira kuna daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, daraja la nne, kuna mpaka shirikisho, kuna Premier League. Sasa wewe unataka kwenda wapi? Kwa hiyo chama chetu tumekuja na mkakati, kila mmoja anunue kadi anayoiona yeye ndio inamkuna rohoni mwake. Ya kwanza ni ya blue, nimeshawaambia. Kadi ya pili ni kadi inayoitwa ya bronze, ambayo unalipia shilingi 10,000 kwa mwaka. Hata ukikaa na washikaji pale kijiweni, wanatoa kadi zako za blue, wewe unatupa ya kwako ya bronze. Si unaelewa tunaheshimiana kidogo eh? Kadi ya tatu ni kadi ambayo tunaita ya silver. Hii ya shilingi 25,000 kwa wale wa jamaa wenye vibopa bopa vyenye nafasi vile. Kadi ya nne ni kadi tunaita ya dhahabu, gold, shilingi 50,000. Kuna kadi ya 100,000, hiyo inaitwa ni kadi ya platinum. Kuna kadi ya 200,000 kwa wale wabunge wale kamati kuu hawa hapa, 200,000 kwa mwaka, ili na wao wamekula kula faida ya chama hiki wachangie chama chao, si ndio jamani? Tuna kadi za wale wanaojiita vigogo wenyewe 500,000, inaitwa Tanzanite. Alafu kuna kadi ya mwisho hiyo inaitwa Infinity, hiyo unatoa ile unataka kuitoa. Kwa hiyo tutakutana mitaani. Hii ni kadi ya gold, hii ni kadi ya diamond ya 200,000. Sasa tunataka hizi pesa zinazopatikana ndio zinazopeleka wapiganaji wetu hawa nyumba kwa nyumba, chakula wanapata, mafuta wanapata, pikipiki na mafuta. Tunaitembelea nchi nzima hii. Tutaibadilisha sio kwa ruzuku ya serikali, tutabadilisha kwa michango ya wanachama wetu, na michango ya wanachama wetu tutaipatia kadi kupitia mpango huu. Kwa hiyo tumekuja na wataalamu wote wa IT wa kila kitu. Tumekuja na kompyuta kama 100 na printer zake za kuprinti kadi kama 100. Tumesambaza majimbo yote ya kanda nzima, mikoa yote, majimbo yote. Huko kijijini mwananchi akijiunga na Chadema, kadi inazalishwa hapo hapo, tena kadi ya kibenki, sio kadi za karatasi, kwa sababu Chadema ni chama kiko next level. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ndugu zangu wa Kigoma ambayo ningetamani tushare na ninyi. Hatujazungumza umasikini wenu, na umasikini wa Kigoma ni msiba ulioko taifa zima. Msifikiri ni ninyi wenyewe. Ukienda Tabora kuna umasikini, Ukienda Dar es Salaam kuna umasikini, ukienda Mtwara, Lindi, Kilimanjaro, Arusha, umasikini umekubika wananchi 91% ya nchi yetu. Hatuwezi kuendelea kulalamika na kunung'unika, ni lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu wa Kigoma, nawaomba sana. Kwanza wapokeeni wapiganaji wetu hawa mitaani kwenu. Yaani na yeyote miongoni mwenu ambaye angependa kujiunga na jeshi hili, tukatembea wote kuwatafuta wanachama, tukaweka mizizi ya chama, wajitokeze kwenye viongozi wetu, tutawapokea, tutafanya nao kazi. Tunawaomba wanaotaka kuwa wenyeviti wa mitaa wajitokeze. Msikae mkalalamika, kila mmoja ajiulize yeye kwa nafasi yake amefanya nini. Sasa kwa sababu muda wetu unaelekea ukingoni, niwaombe wamwambie wale marubani wetu sasa, nafikiri wanaweza akaondoka. Umeshawaambia? Okay. Kwa hiyo ndugu zangu, mtatuona sana. Kesho tunakwenda katika jimbo la Buyungu, wengine wanakwenda Manyovu, wengine wanakwenda sijui wapi. Tunasambaa mkoa huu wiki nzima, tunakwenda Tabora, tunakwenda Katavi, tunarudi tena. Nimewaambia miezi miwili. Na msifikiri kikosi kinachofanya kazi ni hiki. Sisi kazi yetu mikutano ya hadhara, wako wengine wako chini kama fuko. Tutabanana safari hii, haki ya Mungu mpaka kieleweke. Kwa wale wana Kigoma wenye roho ya mageuzi wasiogope. Hatuwezi kuachia ACT peke yao mkoa huu. Lazima tuwasaidie. Na wao waone ujio wa Chadema kama ni ujio wa kaka mkubwa. Wale wasione shida. Maana wadogo wenzetu ACT wana nguvu Zanzibar, lakini kwa bara kidogo mtihani. Kwa hiyo wakituona ujio wetu waone kaja kaka mkubwa, tusaidiane kufumua fumua mkoa huu. Si ndio jamani? Wangapi mnaunga mkono? Tunyoshe vidole juu. Asanteni sana. Sasa kwa kumalizia, ningeomba wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kupokea kadi, na zoezi hili atalisimamia Mheshimiwa Salum Mwalimu. Niwahakikishie wana Chadema, chama hiki kiko imara kuliko jana, na kama kuna mtu anategemea eti kuna mgogoro wa Chadema, maana nimesikia sikia maneno Mbowe na makamu wake hawaelewani. Hatuelewani. Tutakilinda chama hiki kwa gharama yoyote, wote tumekubaliana. Inawezekana hiki ni chama cha kidemokrasia, wakati mwingine mkapishana maneno hapa na pale, mkapishana mbinu, lakini mwisho kubwa kuliko yoyote miongoni mwetu. Kwa hiyo tunaweza kutofautiana kwenye mbinu, lakini kwenye dhamira hakika tuko wote na tutakuwa wote, tutakuwa pamoja hadi mwisho wa dahari. Chama chenu kiko salama katika mkoa wenu huu wa Kigoma. Idadi ya wanachama ambayo tumekusudia kwa miezi hii miwili mkoa wa Kigoma tuipate ni wanachama 73,750. Mkoa wa Tabora tunahitaji wanachama wapya, sio wa zamani, 113,740. Mkoa wa Katavi 29,450. Mikoa hii mitatu tunataka wanachama wapya 216,940. Hili linawezekana na tuna hakika ninyi mtakuwa sehemu ya mabadiliko hayo. Naomba kunjeni ngumi niwage, aje naibu katibu mkuu asimamie zoezi la kugawa kadi. Nyosha kidole juu, nyosha ngumi juu, nyosha, nyosha. Asiyenyosha sitaki kusema ni mchawi, lakini mtakuwa noma sana makamanda. Hebu kule nyosha, nyosha, nyosha. Kunja, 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 koroga kidogo, koroga, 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 koroga.
Bado Kigoma. Kigoma haijakaa vizuri hiyo. Hebu kunja Kigoma, kunja ngumi, kunja kunja kunja. Tumalizie ngoma ya leo. Kigoma Peoples. Hakuna kulala mpaka kimenini. Hakuna kulala mpaka kimenini. Asante naibu katibu mkuu, karibu sana.